Wa an Ali ibn Abi Talib, na kutoka kwa Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhah, qal Ali ibn Abi Talib amesema, kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu ambaye natokwa sana na madhii. Nilikuwa ni mtu ambaye natokwa sana na madhii. Na madhii ni nini? Maun abyadun raqiqun, ni maji meupe mepesi. Yakhruju inda almulaaba, haya maji huwa yana kawaida ya kutoka wakati wa romance. Kwa mfano labda uko katika romance na mkeo, kuna maji mepesi meupe yanafanya nini? Yanatoka katika kiungo chako cha siri, sawa sawa. Au tadhakuri aljimaa, au wakati unapokuwa mawazo yako yamefocus katika swala zima la tendo la ndoa. Unapokuwa umekaa mahala, lakini wewe akili yako inawaza nini? Tendo la ndoa. Kuna maji meupe mepesi ambayo yanafanya nini? Hayo maji yanaitwa madhi, sawa sawa. Au iradati, au unataka sasa tendo la ndoa, hisia zimekupanda, unahitaji tendo la ndoa, kuna maji mepesi lakini hayana sifa ya manii, sio nini? Sio manii kabisa, maji meupe mepesi, ukiwa katika mazingira haya niliyoyataja. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib anasema kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu ambaye natokwa sana na maji haya meupe haya, maji haya madhi, natokwa sana na haya maji. Fa amartu almiqdada, nikamuomba na kumwagiza Miqdadi an yasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aende akaniulizie kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaala, Miqdadi akaenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema fihi alwudu, unapotokwa na madhii una wajibu wa kufanya nini? Maana yake ukitokwa na madhii unatakiwa kufanya nini? Kwanza ufanye nini? Ujisafishe. Ukishamaliza kujisafisha ufanye nini? Utawadha. Tumeelewana bado? Nirudie? Narudia hii hadithi, nimeambiwa nirudie. Ali ibn Abi Talib ni mkwe wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini pia Ali ibn Abi Talib ni mtoto wa ammi yake na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana upande wa ammi na ana upande wa ukwe. Sasa kamuoa kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam Fatimata binta Muhammadin, ambaye alikuwa utembeaji wake unafanana na utembeaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana kutokana na mapenzi makubwa ya Fatima kwa Mtume na mapenzi ya Mtume kwa Fatima, ilikuwa Mtume akimuona Fatima mwanaye anakuja kwake, basi anasimama anamkumbatia mwanaye na kumbusu. Sisi lini tumwabusu watoto zetu wa kike? Na wakati huo Fatima bintu Muhammadin kaolewa na Ali ibn Abi Talib. Mtume ananyanyuka anamkumbatia mwanaye Fatima, alafu anafanya nini? Sisi lini tumwabusu watoto zetu? Na kipengele. Si tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwabusu mabinti zetu, mnaogopa nini? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anampokea Fatima baada ya kushakuwa amembusu, anamkalisha mahala alipokaa yeye, anatoka pale anamweka binti yake, kaa hapa. Alafu watu wanasema Uislamu unamdhalilisha mwanamke. Uislamu umemdhalilisha mwanamke au umemkirimu mwanamke? Sio kuwa umemtukuza na kumheshimisha mwanamke. Hili hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Tuwabusu mabinti zetu, tuwakumbatie mabinti zetu, tuwape thamani mabinti zetu. Na ndio maana Allahu Akbar, ndio maana al-Imam Ahmad Ibn Hanbal wanafunzi wake wakiwa wakizaliwa wakipata watoto wa kike, wakienda wakimwambia bwana, tumepata mtoto wa kike, anawaambia al-anbiya'u aba'u banati, manabii ni mababa wa mabinti. Umeelewa bado? Manabii ni mababa wa binti. Tupo pamoja? Watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani? Watoto wake Mtume wengi ni wakina nani? Sawa sawa. Al-anbiya'u aba'u banati, manabii ni mababa wa binti. Sasa kwa kuwa yeye ni mkwe na madhi kama tulivyoyaelezea ni maji mepesi meupe yanamtoka mwanaume anapokuwa na mawazo ya tendo la ndoa au anapokuwa yupo katika romance, katika utangulizi wa na siku hizi watu wanakurupuka tu. Uislamu umeweka utangulizi shekhe. Siku hizi ndoa watu wanaleta mazoea katika ndoa. Msilete mazoea katika ndoa. Uislamu umesema lazima lile jambo ufanye nini? Uliandalie mazingira na yule unayekutana naye umuandae. Sawa sawa. Siku hizi mambo hayo hamna shekhe. Illa alqalil. Sawa sawa, isipokuwa wachache. Naam. Kwa hiyo akaona ili swali nikamuulize mkwe wangu mie hili. Mikdadi kaniulizia kwa Mtume sallallahu. Mikdadi kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akamuuliza, ya Rasulullah, tueleze kuhusiana na madhii. Mtume akasema fihi alwudhu, katika madhii kinachotakiwa mtu akatawadhe, sio kuoga. Kuoga ni kwenye nini? Ni kwenye janaba ambalo linasababishwa na edha kutokwa na manii na ema kukutana kwa khitanaini, viungo viwili, kiungo cha mwanaume na kiungo cha mwanamke. Tumeelewana vizuri hapo?